Na muko nasikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV ya tarehe 25 mwezi wa 4 2026, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, baada ya kurejea wakimbizi wasimulia mazingira waliokuwa wanapitia nchini Burundi, huku kutokana na hali inayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bado asilimia kubwa ya raia wana matumaini ya kurejeshewa amani na Felix, rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Goma, M23 uso kwa uso na James Swan, Nangaa atoa cheche. Kinshasa, serikali yachukua azimio muhimu baada ya vikao vya baraza la mawaziri hiyo Ijumaa iliyopita. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na ridhima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile tu ni kuombe kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Na tuanze na taarifa hizi kutoka jijini Uvira. Baada ya kurejea wakimbizi wasimulia mazingira waliokuwa nayo huko nchini Burundi. Baada ya kuwasili jijini Uvira nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwa DRC, wakimbizi waliokimbia vita kuelekea nchini Burundi wameonyesha furaha na hamu isiyokuwa ya kifani baada ya wao kuweza kurejea nchini kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya wananchi katika kambi ya mpito ya wakimbizi maeneo ya Kavimvira, na walisimulia maisha magumu waliokuwa wanapitia nchini Burundi licha ya kutokuwa na huduma muhimu na vilevile kunyanyasika kutokana na wingi wa wakimbizi na ubovu pia wa miundombinu katika hayo maeneo. Wananchi wameonyesha kushukuru na kufurahia kuweza kurejea nchini kwao. Mengi na zaidi tusikize baadhi ya mitazamo kutoka kwa wananchi ambao wamerejea kutoka nchini Burundi.
Mtu mmoja ama familia?
Kwa kichwa ya mtu, yaani kama muko watu 10 mnapewa 20 kilo.
Ah, kila mtu de kilo de kilo. 20 kilo.
Tukaona kama tuko matatizo,
Si saki, si saki ya semule, si hapo tunakulaga saki moja ni ya bunga ya semule
yaani kuko watu walikuwa wanasonga saki ya semule kujuma moya wanatobola, na kuko wa siku ine saki ya semule naenda.
siku mbili inaisha.
Inabidi sasa uguse kumfuko yako ujitafutie namna ya kula. Wakati sasa tuliona depo yenye tuko nayo nyumbani naanza isha, tuanza piga kelele, tutaishi namna gani? Afadhali sasa ulia kukufa na souffrance, afadhali tukufe na risasi. Ndio maana tuliona turudie tu nyumbani kwetu, kwa sababu heri kufa na risasi ulia kufa na hangaika, ujikute munofu ya mwili yote iliisha juu ya kugonda, afadhali kurudia nyumbani. Ndio maana tulidai kurudia.
Lakini kwa sasa huku kidogo mambo yamekuwa ni tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo. Na tukibakia tu mle mle kambini, ni kitu gani kikubwa ambacho wewe mle mkambi unasema mimi hiki kilinitokea mwi kambi ya Busuma sitakisahaulikaga maisha yako? Ni kitu gani hicho
Kitu ya yenye inatokea mukambi ya Busuma zaidi
yenye hautasahaulikaga maisha yako yote?
yenye sitasaulika maisha yangu yote ni ile mtu kufa bila kuaga, manake baridi na kupita na unakauka. Unaona mtu anakufa bila kujua, na mlikuwa mnalala naye, mtu anakufa tu ghafla anaenda eh.
Anaenda.
Hata tukaona maraba, hii hali haiko njema kubakia huko, manake ile tu ilinitisha sana. Radi nazo zikianza mvula tu kidogo, unaona radi napita tu kupiga watu mumabashe papa papa papa, tano inaenda papa papa papa, tano inaenda. Basema Hii ni historia yenye ndakuya andika mkitabu nikifika Kongo, na ninashukuru sana hivi niisha kuwa hapa Kongo.
Na hivi tumerejea Kongo sasa. Jinsi ulikuwa unategemea kwamba utakuta Kongo ndio jinsi ulikuta, ama unaona kuko changement yote ile unaona tu selo?
Ila jinsi tulikuwa tunawazia tunakuya kuta ni tofauti. Maana walikuwa wanafanya wakikubeba mgari wanafika na wewe wanakutupa sasa, kisi wanatupa imbwa yenyewe haina mwenye nayo. Unafika ni nje hadharani, unafika kwenye maana unajua unajuta chakula ndaitoa wapi ya kukula, maji ya kukunywa ndaitoa wapi? Tukaishi mwa ile misukosuko. Kuna watu wamoya tulipoteza ajili ya njala, kuna watu wamoya tulipoteza ajili ya baridi kwa mingi, nafasi kwenye kwa baridi, na kuna wale wenye juu ya huzuni kurezone vitu mingi vinakuya, stress zinapanda mingi, anapoteza na kimaisha.
Sasa mliingia Busuma, papo mnafika. Mlipewa nini na nini cha kuanzia maisha pale Busuma?
Ndiyo kufika kwa Busuma, cha kwanza tulipewa tena sema ni blanketi, ndio nafasi ya baridi, na tukapewa tena na chungu, na lakini sio watu wote ndio walipewa ile machungu premiere fois mkufika. Maana tena sema wale walifika makonvoa ya kwanza ndio walipewa ile machungu mablangeti, wakati hakuna hema tulipewa.
Na mahema.
Kuna watu wenye wale walitoka kwenye walikuwa na zile hema zao wakajenga fasi ya kujihifadhi wewe wenyewe.
Ina maana sasa mlifika Busuma amkupewa hema, basi yenye baridi. Haya, mnalala vipi?
Sasa mimi mwenyewe hapa mkufika yangu kwanza nilimaliza hata siku tatu. Nilimaliza siku tatu, maana premiere fois mkufika nililala nje kuanzia usiku wote gisi ulipita kwa kufika asubuhi, nikaanza zitafutia miti mimi mwenyewe, nikajenga nyumba nikaishi amo mimi na mke wangu. Sasa nilikuwa pata assistance ya kuniangalia kushapita hata siku tatu nne,
Uko na nani? Uko na maimaje ya ile nyumba yenye mjengo?
manyumba maimaje sijui kama ndio nilikuwa niko nazo kama ziko ndani ya simu.
Kama
Moto ndio inaisha. Image nilikuwa nayo na nyumba nilikuwa ninaishi ndani, unasikia?
sawa utanipa nazo juu hizo
Image nilikuwa niko nayo ya nyumba ni kitu kenyewe banapaswa kwa disia kwenye tulikuwa tunaishi na machozi na kutoka wewe mwenyewe.
za muhimu sana.
Ndio.
Moya.
Eske risasi ikishafika utakuwa tena kula?
Risasi kishakuya siwezi rudia kula, lakini ndavumilia, lakini roho yangu naanza tokezamo hata ugonjwa ya kuniua.
Utaangalia njia nyingine.
Unaanza tokezamo tension. Ile wakati risasi napigiwa nasikia manake roho yangu inaenda ingine fasi, inapotea na ugonjwa naingililia amo.
Inapotea. Kwa hiyo cha muhimu ni rais amalize vita.
Ndiyo amalize vita, ndio kia muhimu yetu, amalize vita, tutoshe M23, atutoshee naye, atupende M23, hatumupendi jamani, hatumupendi. Ni mtu mubaya, tena mubaya sana, mtu mubaya, mtu muuaji.
Kwa mama amumpende M23.
Hatumupendi, hatumupendi, hatumutaki jamani, hatumutaki na tena hatumutaki. Ni mtu mubaya, ni mtu mubaya M23, anaua mubaya, na mtoto anaua, ana bila hatia, anaua, anaua kabisa.
Haya.
Mkongomani hauagi vile, hapana.
Yeah.
Mwenye Rwanda ni mtu mchafu kabisa.
Na ndio hiyo point yenye pia nitaka tumalizie hapa. Kuna watu wenye wako wanasema kwamba sisi Wakongomani tuko tunawatesa makabila zingine. Eske Mkongomani anatesaka na kabila ya mtu mwingine?
Mkongomani, kuko mkongomani mubaya, manake mkongomani wa roho ya tamaa, tamaa ya mubaya. Tamaa ya mubaya ndio natuma anaangamiza wa ndugu zake juu ya tamaa tu.
Ndugu zake ya tamaa.
Lakini rais ndio mwenye atajua hivyo vyote gisi atamaliza, atavimaliza rais yeye mwenyewe. Akishajitia emo havitakawia kuisha, yeye peke atavimaliza, ndio hakuna venye vinaanza mshinda. Na kuomba Mungu tu, na tuko tunaomba sana na kumuombea, tuko tunamuombea sana.
Mwambie Rais Felix.
Ndiyo sana, ule ni mwanaume. Jua wanaume kabisa.
Kati ya Rais Felix na rais aliyopita Kabila, nani unaona?
Achana na ule muuaji, ule ndio mwenye anatuangamiza ule. Ule mwenye alitufikisha Busuma ule.
Kabila.
Ule apotelea hata mbali na sionekane. Ule asionekane kabisa.
Tunamlimbiaka hapa sehemu pataka maziwa viazi.
Tulikuwa tuyajua hata. Tulikuwa tuyamjua, kumbe ni mtu mubaya.
Ni kaini kabisa.
Na ndo mwenye iko napenda nibagabule Kongo ingambo ya huku este ingambo yetu yeye ndio kwa president wetu. Eske mtaresiste?
Na hatuwezi mpenda, hakuna siku tunaza mpenda. Hatuwezi wamwe hata mtu wa mwisho aishe ndio tuitike. Hatuwezi kabisa.
Aya, sawa, tunaishia kwanza hapa. Hawa wote ni watoto ambao walikuwa Busuma.
Ndio hao.
Busuma. Haya. Tunashukuru sana madam.
Ndio, asante.
Na yakiwa yako yanaendelea kutokana na hali inayozidi kuonekana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini bado asilimia kubwa ya wananchi wana matumaini na rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kuweza kupambana ili kuweza kurejesha amani ya kudumu, huku vilevile wananchi hao hao wakiendelea kukemea vikali uwepo magaidi wa M23 na kulaani kuwa watu hao ni wanyang'anyi, ni wezi, ni wabakaji na wala sio watu wa kutumainia hata kidogo.
Ni mutu mumoya njo mwenye iko na pambana, ni président tu, bengine bebiko nyuma yake ni barebelles bakuenea. Gouvernement yote inaharibika. Président wetu njo mwenye akingali na ile roho ya kusema kama angepiganisha angalie ngisi ya kutosha watu mwaye butumwa, lakini sasa ye mwenyewe hataweza, iko saa vile ulimi katikati ya meno. Bengine benye bangemutia nguvu, benye bangemusaidia biko banaiba makuta, banatumia rebelle anajirenforcer amo. Zingine rebelle iko alipisha mataxes, iko nalipisha mafrontières, iko nalipisha kila kitu, naye anajirenforcer amo. Kisha utasema kama rebelle atatoka mu Nord Kivu na Sud Kivu aye kwenye alishapata ile opportunité ya kukuwa nalipisha mataxes, atakubali atoke aye? Niliona mwezi ya ngapi? Mwezi ya pili wako banapita nyumba kwa nyumba, bako banalipisha niveau par niveau, bako banailipisha 60 dolari, 60 dolari. Kama uko na deux niveaux, saa 20 dolari. Waza sasa hii ville yote ya Bukavu na hizi manyumba zote zezikwamo makuta ya pataye Regideso abo njo bikwalipisha, SNEL bako banakula mataxes za musoko, bako banakongola banabeba mafrontières vile vyote. Kisha utaambia rebelle aondoke aye kwenye alishaona alishaingia mwa butamu ya makuta za pata hivi, Kuko wakati serikali yetu ililipishaka zile makuta, ulipishe nyumba 60 dolare tena niveau par niveau. Papa Rajabu, aba tu ni batesi sana, habiko batu bakusema seme bako na souci ya maisha ya watu, hapana. Kuko mwenzetu mumoya nilionaka anapita hapa na batoroka se balimubanaka, alikuwa mu chantier, alikuwa make alikuwa ka maçon, bakamubana bakamubana kule koteza makadutu, bakamuendana bakamubeba mu zile maformations zabo kule Rumangabo kwenye banabebaka. Lakini mwanaume alirudia hapa, balikuwa barudisha bana bafikisha hapa muji gouverneur. Ule bwana akapata trou akakwepa kukwepa na kwambia alipita kwetuko mwanaume hatukuweza kumjua yeyote, iko natetemeka na mutu alishakuwa saa vile kirda kifagio, mutu yeyote alishagonda, mutu yeyote banamutia mo mavyuma, banamusukumia chuma mu mabega na mumigulu. Ulishaona mutu wa mwenye batafanya vile ule mtu aendelee kuishi? Alipita kwetuko hakuna hali moya yenye alikuwa kingali nayo. Jo tunamuuliza biko aye, akatufasiria ngisi balimubanaka na ngisi balimubebaka na ngisi banabarudisha hapa na biko banatafuta ngisi ya kubatuma muvita. Mutu ikwamo ile vyuma. Tukamuuliza sasa, hii vyuma biko Walikutia ndani, sasa avyo vitakutoka aye? Mwanaume akasema aseme hii vyuma banatutia avyo, aseme njo kusema usikuwe toroka, na ukikuwa toroka make ile vyuma vyo peke viende kuuia kwenye utaenda se. Lakini sasa hapa mi nakosa transport, ningewahi nikamate bisi inifikishe kunyumba, bakuwe nifikisha kwa munganga, baangalie ngisi ya kufaa opération, banichomole hizi mavyuma.
Na taarifa hizo za wakimbizi kutoka nchini Burundi, utafuata hizo interview zote majira ya saa 6 kupitia Baraka 16 na utashuhudia mambo mengi, wamezungumza mambo mengi ambayo utakwenda kuyafuatilia kupitia Baraka 16. Na pia tuingie jijini Goma ambako M23 AFC uso kwa uso na James Swan, Corneille Nangaa atoa cheche. Baada ya kutoka Ituri ambako alikutanana na gavana wa kijeshi Luboya Nkashama Johnny, mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO Bwana James Swan aliweza kufanya ziara nyingine jijini Goma ambako alikutanana na viongozi wa muungano wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Baada ya mazungumzo ya masaa kadhaa, huyo hapa Corneille Nangaa na kile ambacho kilizungumzika na mwakilishi huyo wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana James Swan.
Nous avons effectivement eu le privilège de recevoir pour la première fois le nouveau patron de la mission des Nations Unies pour la stabilisation au Congo, donc la MONUSCO, l'ambassadeur James Swan. Il était question de prise de contact, premièrement. Alors, son passage au niveau de Goma lui a permis de présenter les civilités aux autorités qui sont à Goma. Ce dont on a parlé, c'est ce qu'il faut surtout savoir, que l'AFC M23 est un partenaire pour la paix. Et c'est surtout dans le cadre des processus en cours de négociations à Doha. Nous lui avons notamment parlé des difficultés qu'il y a dans la mise en œuvre, surtout de certains protocoles déjà adoptés, notamment la libération des prisonniers et le cessez-le-feu. En ce qui concerne justement le cessez-le-feu, ce que les autorités de l'AFC M23 ont présenté à l'ambassadeur Swan, c'est aussi la demande, la requête expresse d'établir un pont aérien au titre humanitaire pour aider la population qui est sous des bombardements quotidiens au plateau et au moyen plateau, surtout particulièrement à Minembwe. Bien entendu, nous avons discuté sur d'autres questions pratiques pour lesquelles nous allons poursuivre les réflexions, d'autant que son séjour est encore, il n'a pas encore quitté le sol de Goma. Nous poursuivons donc les travaux et nous pourrons vous dire les conclusions dès que possible. Je vous remercie. Nous avons effectivement eu le privilège de recevoir pour la première fois le nouveau patron de la mission des Nations Unies pour la stabilisation au Congo, donc la MONUSCO, l'ambassadeur James Swan. Il était question de prise de contact, premièrement. Alors, son passage au niveau de Goma lui a permis de présenter des civilités aux autorités qui sont à Goma. Ce dont on a parlé, c'est ce qu'il faut surtout savoir, que l'AFC M23 est un partenaire pour la paix. Et c'est surtout dans le cadre des processus en cours de négociations à Doha. Nous lui avons notamment parlé des difficultés qu'il y a dans la mise en œuvre, surtout de certains protocoles déjà adoptés, notamment la libération des prisonniers et le cessez-le-feu. En ce qui concerne justement le cessez-le-feu, Ce que les autorités de l'AFC M23 ont présenté à l'ambassadeur Swan, c'est aussi la demande, la requête expresse d'établir un pont aérien au titre humanitaire pour aider la population qui est sous des bombardements quotidiens au plateau et au moyen plateau, surtout particulièrement à Minembwe. Bien entendu, nous avons discuté sur d'autres questions pratiques pour lesquelles nous allons poursuivre les réflexions, d'autant que son séjour est encore, il n'a pas encore quitté les sols de Goma. Nous poursuivrons donc les travaux et nous pourrons vous dire les conclusions.
Huko nazidi kufuata matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV, licha ya kwamba tumechelewa kidogo, lakini kazi lazima iendelee. Unatufuatilia ukiwa uko Australia, ukiwa uko Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao uko maeneo ya Afrika ya Kusini. Ishide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dieudonné Buto, Tobiondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Leteshe, da Asha, da Arwe na Kisi, Kandeke Simu Bagu Masomo kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu ya Hussein kutoka na Dar es Salaam, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV. Baada ya taarifa zote hizo, tuingie moja kwa moja jijini Kinshasa ambako tutakwenda kushuhudia kile ambacho kimefanyika kwenye baraza la mawaziri. Kila siku ya Ijumaa mawaziri wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakuwa wanakutana kwa ajili ya kuweza kujadili mipango ambayo inafanywa na ambayo pia itafanywa kutokana na kuweza kuboresha baadhi ya vitu katika sekta mbalimbali. Huyu hapa msemaji wa serikali na waziri wa mawasiliano Bwana Patrick Muyaya akituletea taarifa kamili ya kikao cha mawaziri kilichofanyika Ijumaa iliyopita, ikiwa ni kikao cha 87.
D'accélérer certaines réformes importantes. Nous engageons de la confiance que le peuple place dans les institutions de la République. C'est à ces prix que les réformes engagées pourront produire les effets attendus sur la croissance, l'emploi et l'amélioration de conditions des vies publiques. Dès lors, il a instruit le gouvernement d'accélérer l'exécution de l'agenda législatif et de veiller à ce que les projets de a été engagé à requérir de chaque membre du gouvernement l'établissement d'un inventaire exhaustif des réformes de son secteur. Celle-ci demeure en attente des décrets ou d'arrêtés d'application. Le deuxième point de la communication du président de la République a porté sur la nécessité d'organiser une captation maximale des revenus miniers. Le président de la République est déterminé à œuvrer pour permettre aux finances publiques de tirer pleinement profit des performances élevées des exportations minières et aux réserves de change, de consolider notre souveraineté monétaire. Des efforts significatifs pour renforcer la gouvernance de ces secteurs stratégiques ont fait en sorte que notre pays a atteint des niveaux historiques de production, avec 3 100 234 tonnes de cuivre et environ 220 000 tonnes de cobalt exportées en 2024. Et en 2025, l'exportation a poursuivi sa progression pour atteindre 3 403 006 tonnes de cuivre. Si la problématique ne réside pas dans la production, elle est dans la faiblesse de la chaîne des captations des revenus, de l'exportation jusqu'à l'encaissement public.
Face à cette situation, le président de la République a rappelé avoir déjà souligné l'exigence d'un contrôle systématique des actifs miniers de l'État, ainsi que la nécessité de clarifier sa représentation effective dans les joint ventures. L'opacité qui prévaut freine la mobilisation maximale des recettes et compromet notre souveraineté sur nos ressources naturelles. Il a observé en outre que le non-rapatriement d'une partie des devises minières, conjugué aux fuites des capitaux via l'importation frauduleuse, demeure une vulnérabilité majeure. La réponse de l'État doit être ferme, réaliste, traçable et techniquement applicable. Sous la coordination de la Première ministre, il a instruit le vice-premier ministre, ministre de Transport, le vice-premier ministre, ministre de l'Économie nationale, le vice-premier ministre, ministre du Budget, les ministres du Finances, celui du Commerce extérieur, des Mines, du Portefeuille, l'Inspection générale des finances, la GECAMINE, avec le concours de son cabinet, de mettre en œuvre les orientations suivantes. Lancer dans un délai de 30 jours un audit exhaustif et nominatif portant d'une part sur les respects des obligations de rapatriement des recettes d'exportation et d'autre part d'obtenir un rapport sur la gouvernance des joint ventures et des actifs miniers de l'État. Cet audit devra identifier les manquements, évaluer les recettes non perçues et proposer des mesures de redressement. Il s'inscrit dans le prolongement de ces instructions issues du Conseil de ministres du 19 novembre 2021 et du 30 mai 2025. Parachever l'interconnexion obligatoire entre toutes les administrations et services intervenant dans la chaîne minière, notamment le GFREM, l'OCC, la DGDA, la Banque centrale du Congo et les banques commerciales concernées. Aucune opération d'exportation ou d'importation ne devra désormais échapper à une chaîne intégrée de traçabilité permettant de suivre un même flux depuis les bordereaux logistiques jusqu'au paiement des droits, au rapatriement des devises et à l'encaissement effectif des recettes publiques. Les résultats de première réflexion sur ces sujets devront être présentés au plus tard le 15 juin prochain. Le troisième point de la communication du président de la République a porté sur la nécessité de renforcer la gouvernance minière, la lutte contre la fraude minière et l'exploitation illicite des minerais. Le président de la République est revenu avec la plus grande fermeté sur la nécessité de renforcer la gouvernance de notre secteur extractif et de mettre un terme définitif aux pratiques qui en compromettent gravement les retombées au profit de la nation. Il a été saisi des informations concordantes faisant état du développement préoccupant d'une exploitation minière anarchique et cavalière dans certaines parties du territoire national, notamment dans les territoires de Aru et des Mahagi en province de l'Ituri, ainsi que dans les provinces du Bas-Uélé et du Maniema. Menées en marge de tout cadre légal et réglementaire, ces activités se caractérisent par des atteintes graves et inacceptables à la dignité humaine, à l'environnement et à l'autorité de l'État, notamment la profanation des sépultures avec exhumation des restes humains, la destruction des terres agricoles, la pollution des nappes aquifères par l'usage de substances toxiques telles que les cyanures, ainsi que des traitements dégradants et des arrestations arbitraires visant autorités coutumières et citoyens dénonciateurs. Au-delà de ces violations, il s'agit d'une véritable spoliation organisée de nos ressources naturelles, opérée à grande échelle au moyen d'engins lourds pour l'extraction de l'or et d'autres minerais stratégiques pour des valeurs se chiffrant en milliards de dollars annuels, sans bénéfice pour les trésors publics ni pour les communautés locales. Pour le président de la République, cette situation est inacceptable tant qu'elle porte atteinte à notre souveraineté économique, compromet la soutenabilité de notre environnement et fragilise la cohésion sociale dans les zones concernées. Elle doit donc cesser immédiatement. Il a tenu à cet égard à saluer l'initiative du ministre des Mines qui a déjà mis en place une commission mixte associant les autorités provinciales, l'administration minière ainsi que les forces des défense et des sécurités en vue d'identifier les responsabilités de proposer Des mesures correctives appropriées. Afin de renforcer cette dynamique et d'assurer une réponse à la hauteur des enjeux, le président de la République a instruit le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, le vice-premier ministre, ministre de la Défense, le ministre d'État, ministre de la Justice et garde des Sceaux, la ministre de l'Environnement, de se joindre pleinement aux efforts du ministre des Mines en vue de la mise en place d'un dispositif opérationnel et coercitif de lutte contre l'exploitation minière illicite. Ces dispositifs devra intégrer la saisie systématique des engins utilisés dans ces exploitations illégales, la traçabilité et la sécurisation des sites concernés, l'identification, la poursuite judiciaire et la sanction, sans complaisance, de tous les auteurs, co-auteurs, complices et de leur réseau de soutien, ainsi que la redistribution, dans un cadre légal et transparent, des équipements saisis au profit des structures congolaises qualifiées, engagées dans une exploitation responsable et conforme aux normes environnementales et sociales.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi ya leo. Tukutane na majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.